Sikuelewi kabisa, hata jinsi gani nikujibu sijui. Nikujibu nini sasa? Maana unachokiuliza mimi sikielewi.
Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa unafanya nini muda huu hapa na wale washenzi?
Mimi nilikuwa nina shida ya empty containers. Sasa wale jamaa wakaniambia wao wana uwezo kuniuzia, ndicho kilichonileta hapa mpaka saizi unaona niko hapa.
Oh. Askari, mchukue tuende naye kituoni. Mwanadamu ni mtu ajabu sana. Maana aliamua kuvua nguo zake tu ili Masihi apite. Alafu mwanadamu huyo huyo alikuwa kwanza kusema asulubiwe, asulubiwe. Huyo ndio mwanadamu. Hivi unaweza ukaniambia upo tayari kuzungumza ama unahitaji nitumie nguvu za ziada?
Unataka nizungumze kitu gani afande? Mimi sina chochote cha kuzungumza. Nafikiri wewe ndio unacho cha kuzungumza.
Hivi unavyohisi mimi naweza nikazungumza kitu gani?
Wewe ndio uniambie mimi ni kwa sababu gani nipo hapa, afande.
Wewe mwanamke unajifanya mjanja sana eh? Na kuuliza unajifanya mjanja? Gana wewe.
Afande, kama kwenda kununua empty containers ni kinyume cha sheria, basi mimi niko chini ya ulinzi. Kwa hiyo namhitaji mwanasheria wangu.
Nini kinaendelea?
Those are my privacy, mom.
Like seriously?
So now umedecide kuingia kwenye mziki.
Yeah.
You're the next queen of Amari Estate. Haya mambo ya mziki ukianza kujichanganya nayo yatakutoa kwenye ramani. Zuri, binti yangu. Kazi yako wewe ni kusoma tu ili uje kuwa CEO wa kampuni yetu na sio vinginevyo.
Lakini mama, apart from kusoma na hivyo vitu vingine, mimi binafsi kuna vitu ambavyo navipenda. Na katika vitu ambavyo mimi navipenda ni hichi ndo nachokipenda.
Alikwambia nani kwamba mtoto wa kitajiri anajipangia cha kufanya? Wewe ni mtoto wa Amari, binti yake na Queen. Damu yako hii ni biashara na sio vinginevyo. Do you get me?
Mama, unasahau kama tuna mgeni humu ndani.
Mgeni gani?
Malik. Malik inasemekana ni mtoto wa Amari humu ndani na amerudi kutoka masomoni. And how come msomi arudi na akubali kuona mdogo wake tena wa kike awe CEO wa kampuni?
Mambo mengine niachie mimi ya kuhusu. We focus on your goals. Our goals, Darby. Do you get me? Good night.
Afande, nimechoka sana na maswali.
Umeshafikiria chochote cha kuniambia?
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Unajifanya mjanja sana eh? Ila kaa ukijua siku yako ni moja tu, haikwepeki. Nitakuja kukutia hatiani.
Kwa hiyo niko hatiani sasa eh?
Wala usijali, haupo hatiani.
Maamuzi yako ni ya busara sana.
Oh. Unahisi kila kitu kipo sawa sana eh? Kipo kawaida sana eh? Nilidhani kwa utashi wa umri wako nikajua utakuwa na weledi wa akili, kumbe akili yako imefikia kikomo.
Inawezekana wakubwa wa pua sio wengi wa kamasi.
Oh. Basi sikia nikwambie, leo hii nakuachia.
Vitu vyangu viko wapi? Simu, vitambulisho na pesa na vitu vingine kwenye mkoba.
Nilivyozungumza ninakuachia imaanishi unakwenda nyumbani. Utakwenda lock up. Na sitaweza kukuachia mpaka atakapopata ushahidi wangu.
Afande, naomba nikwambie ukweli. Hayo maswali yote hata ukiniweka lock up ni sawasawa na kujaza maji kwenye gunia.
Usiniletee ngojera zako wewe. Kwani hichi kituo ni cha babu yako?
Sina kitu ninachokijua afande.
Nisikilize. Usinipazie sauti mimi.
Oh, sikupazi sauti.
Wewe mwanamke unanichukuliaje mimi?
Wale mimi niliwaambia nina shida ya kununua empty containers. Wakaniambia wao wanaweza kuniuzia.
Ah. Wewe ni mzuri sana kutengeneza maneno mazuri. Lakini siku yako ni moja.
Itafika tu, usijali.
Okay, yes. Okay, sawa.
Hivi unajua uko nje ya nyumba yangu ninapoishi na mume wangu? Apollo, kuna nini? Ikiwa huwezi kusema kilichokuleta hapa, nitarudi ndani.
Okay. Gari imepatikana.
Okay, navaa chakma.
No, no, no. Sasa unavaa unaenda wapi?
Si umesema gari imepatikana? Navaa chapu tuende tukawahi mzigo wangu kabla haujapotea.
It's too late. Gari imekutwa porini na inavyoonekana imeshambuliwa na mzigo ukaibiwa.
God. Naomba ufuatilie by tomorrow morning, unipe taarifa ya kila kitu kinachoendelea. And next time ukija kwangu usiku uje na taarifa juu ya mzigo wangu uko wapi, na sio taarifa za gari zisizonihusu. Do you get me? By the way, umepata wapi namba ya binti yangu Zuri? Ninahitaji majibu first thing in the morning.
Utakuwa na tu mume wangu. Tuendelee kumtumainia Mungu. Sawa? Muda wa kwenda kazini umefika, kipenzi changu. And sina budi kukuacha.
Hey, wewe.
Unaenda wapi?
Kuchukua nguo chafu.
Natumaini kazi yangu inaenda vizuri. Mipango ya binti yako kuhamia shule mpya tayari imekamilika. By next week ataanza. Ila ukienda kinyume na makubaliano yetu, my friend, hautapenda. Umenielewa? Umenielewa?
Nakuelewa.
Kulikoni? Kuna tatizo?
Hamna tatizo bosi.
Wewe, mimi ndo bosi wako humo ndani. Unamuita bosi, unamjua sana ma?
Queen. Kama kuna shida yoyote kati yetu, tusiwahusishe kabisa wafanyakazi humu ndani. Hey. Kuna chochote kile kati yako wewe na yule Fadhili?
Hakuna kitu.
Unaonekana hauko sawa. Na unaonekana kumwogopa sana kila unapokutana naye.
Hakuna chochote kile bosi. Mimi niko sawa tu.
Okay.
Halo Chuga. Uko wapi? Mimi nimeshafika hapa. Okay, chapo basi. Ah. Vipi dogo?
Kama kawa.
Vipi? Mbona umeniweka sana Chuga? Hebu niambie, una majibu gani?
Kapatikana.
Patikana.
Ila samahani sana nimekuchelewesha.
Sasa ndio nini? Nini?
Wewe uniagiza nini? Si plate number hii hapa, hiyo nini? Vipi bwana bro?
Kwa hiyo mmiliki wake ndio anaitwa Jabari
kama unavyoona hapo.
Sasa mbona hapa sioni anwani ya wapi anapokaa? Sioni hapo.
Mzee unanichanganya ujue. Anwani iko chini mwisho hapo kabisa.
Yes, hello Queen.
Mbele yangu namuona Kenzo hapa. Sawa. Hapana, sijakuona mzigo wote hapa. Halo? Halo? Halo?
Wewe nipe changu mimi nichimbe.
Okay, sawa. Lakini sasa dogo, acha mapepe. Sasa hivi pesa watu hawapeani kama makaratasi tu ovyo ovyo. Wewe unapajua hapa palivyo?
Nipe changu bwana, nipe changu.
This is big deal. Sio kupeana hela hivi. Taja namba nikurushie pesa.
Nini?
Andika. 07552060. Poa, fresh.
Take care.